Majonzi yalidhihirika wazi katika eneo la Kiriti, kaunti ya Nyeri, wanakijiji wakiomboleza kifo cha mtoto mmoja wa mwaka mmoja na miezi 11 aliyeteketea hadi kufa. Mkasa uliotokea baada ya babake mtoto kumwacha nyumbani peke yake.
Mtu inaendelea kuwaka, inawaka, inawaka, ikupimika na watu. Sababu tukipika moto ilikuwa imezunguka kwa nyumba yote. Sasa tukaona imeanza kuwaka nyumba yote, alafu itokee kwa hii mabati. Sasa hivyo hakuna kitu watu wangefanya. Tukaona mtu, nikawaambia mtoto wako na ameaga.
Huku mamake mtoto huyo marehemu Charles Maina yuko katika hospitali ya Nyeri ya PGH alikoenda kujifungua. Kinaya kilichoje? Cha kusikitisha zaidi ni kuwa mama amezuiwa kutoka hospitali baada ya kushindwa kulipa ada ya hospitali kwani alijifungua Agosti tarehe 25.
Well, I cannot say per se that there was any negligence because I haven't established that. But I would rather say it is unfortunate.
Ushauri unaotolewa kwa wazazi na kina yaya pale nyumbani ni usimwache mtoto mchanga peke yake. Iwapo una majukumu ya kutekeleza au kazi ya kufanya nje, basi hakikisha kwamba umemwacha na mtu atakayemtunza. OCPD wa Nyeri Kirunya Limbitu alionekana hapa akichukua maiti ya malaika huyo aliyekuwa usingizini pale moto ulipotokea. Carol Nderi, KTN Leo, katika eneo la Kiriti, kaunti ya Nyeri.